Kwa majina naitwa Jacky Kiaraho na mimi ndio bibi ya mbunge ule ametuacha, David Njuguna Kiaraho, ndio alikuwa mbunge wa hapa Ol Kalou constituency na alipumzika kama miezi 3 ile imeisha.
The late Ol Kalou Member of Parliament David Kiaraho's wife, who's Jacky Kiaraho, has come out to address the issue of Ol Kalou. She's saying, even though her husband wasn't of the DCP thing, but now she's saying they'll have to accept the verdict, what the people of Kiaraho has chosen. She's saying, even though it's not their choice, they'll have to accept. Actually, she has just addressed the nation about the events that happened yesterday when they had a by-election in Ol Kalou constituency, where her husband has been member of parliament for 3 consecutive terms. There is his third term, but ikakatika. So anasema anashukuru Mungu because the Ol Kalou people have decided and she cannot overturn, she cannot do anything. So she's asking people of Ol Kalou to cooperate and to make sure that the member of parliament elect will work for the people as David Kiaraho has been doing. Please, before we continue, let's have a subscriber and kindly like the video. So her statement has imeleta shida sana katika mtandao. I've seen many people complaining, talking about a few on the election, how it happened. She has been talking about peace. They're saying they have never witnessed bribery, kurushiana mawe in Ol Kalou for the longest time, ever since her husband has been the leader of Ol Kalou constituency. And actually, she's asking the people of Ol Kalou to be patient, to promote peace, peaceful at this time, and also to make sure they demand whatever they want to be done from their member of parliament elect. I don't know whether we listen to Madam Jacky Kiaraho. There is a wife of the former member of parliament, the late David Kiaraho. Let's listen to her.
Kwa majina naitwa Jacky Kiaraho na mimi ndio bibi ya mbunge ule ametuacha, David Njuguna Kiaraho, ndio alikuwa mbunge wa hapa Ol Kalou constituency na alipumzika kama miezi 3 ile imeisha. Na sasa tuko na furaha sana sababu hii siku imefika ya kutafuta ule mbunge atashikilia hiyo kiti hiyo mwaka ingine imebakia. Na tumeona mengi hapa Ol Kalou miezi hiyo mitatu. Tumeona campaigns zilianza vizuri, tukaendelea na vyama vingi vikakuja hapa na tukawa na muda mzuri na watu hapa, na sasa ile siku tulikuwa tunangojea imefika. Yangu ni kusema tu ati ule mbunge ametuacha alikuwa mtu wa peace. Na alikuwa anasimamia peace sana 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 sana. Hapa Ol Kalou hatujawahi sikia mawe moja imerushwa mahali. Hiyo miaka yote tulikuwa kwa kiti na tumekuwa elected miaka mara tatu. Hatujawahi sikia watu wakirushiana mambo ama kutukanana. Na ndio tunaomba hiyo spirit ya hiyo vision iendelee hata leo. Watu wa Ol Kalou tunawaomba sana mkumbuke hii machaguzi ni siku moja tu, lakini kesho mimi na wewe tutakuwa barabarani tukiwa my neighbors. Kwa hivyo tunaomba peace. Tusiitikie watoto wetu watumiwe vibaya kurusha mawe. Sisi wamama ndio tutalia. Mtoto akigongwa ni wewe ndio utalia na mimi ndio nitalia. Kwa hivyo tunaomba vile tumeanza vizuri vizuri leo na sisi hapa kwa polling station hii ya Washo hatujaona shida, tuendelee hivyo hivyo mpaka wakati hizi kura zitahesabiwa na tujue mshindani ni nani. Kwa hivyo sisi kama wamama tumeomba na tunaendelea kuomba na tumekuwa na maombi mengi hata hapa.
Good. That is from Jacky Kiaraho, David Kiaraho's wife, the late. So, that aside, actually, Riggy G has addressed the issue. You know, today he had a rally, Thanksgiving rally in Ol Kalou constituency, almost all 5 wards. Amezunguka kote kote wakiwa na wandani wake, akiwamo Nyothu, wamekuwa pale na Methu, wamekuwa pale na wote wale ambao ni wandani, ambao ni viongozi wote wale ambao walifanya kampeni katika eneo lile la Ol Kalou. And there is a message he has sent to President William Ruto about the elections that happened yesterday.
Remember, many leaders have spoken. Others are comparing the Ol Kalou by-election with other by-elections like Boyd Were, Kasipul, and other Mbeere and other by-elections that this government and the broad-based government have gone. But now, Riggy G had something for the president. Riggy G had something, has had a message to the president. Can you please listen to what Riggy G directed to the president of the Republic of Kenya, William Samoei Arap Ruto?
Wewe Kasongo, nilikupatia onyo, nikakwambia usiguse mlima, nikakwambia usijaribu kugusa mlima, ukagusa mlima. Ona ile aibu umepata jana, na bado tunakungojea mwaka ujao, tunangoja wewe mwaka ujao. Mimi nikwambie William Ruto, mimi nilikuwa umetusumbua sana, lakini ile mambo umefanya jana, kuhangaisha jamii yetu, kuhangaisha Wakikuyu. Umetuma askari ya polisi hapa wameua kijana. Umetuma askari ya polisi wameumiza vijana. Umetuma askari ya polisi wamekamata akina mama kwa nguvu, wamenajisi akina mama 68. Mimi nikwambie Kasongo, wewe umetangaza vita na jamii ya Wakikuyu. Wewe nikwambie, mzungu mweupe alitangaza vita na jamii ya Wakikuyu, walihangaisha mzungu mpaka akarudi kwao. Nikwambie Kasongo, Rais Daniel Arap Moi alitangaza vita na Wakikuyu, tulipigana na yeye mpaka akaenda nyumbani. Wewe Kasongo, utawezana na hii Wakikuyu? Utawezana na hii Wakikuyu? Mimi nasema nikimalizia, wewe Kasongo na Murkomen umetuma goons hapa mlimani kuumiza wamama, kuhangaisha makanisa, kuharibu biashara zetu. Umetuzoea sana. Kwa ile maneno umefanya jana ya kutuma askari wanajisi akina mama wetu, ya kupiga watu na kuua vijana, tukuambie mambo ya goons hapa mlimani, tumeamua hata tukubali goons wowote akuje hapa mlimani, atakabiliana na yeye na watu ya hapa nyumbani. Na mimi niseme kwa niaba ya jamii, wale magoons mnatoka nje ya mlima, mkija hapa mlimani mtapata vile mtakabiliana na vijana wetu hapa.
Many leaders actually, like those in broad-based, are complaining, why should the government take gas, mattresses to Ol Kalou to just secure a seat? And those people wamemwaibisha, they humiliate the president and the government with all the tokenism that they were given to vote for the government. So they are saying Ruto should consider doing away with the mountain and concentrate on the Luo Nyanza and Western. They are saying the Ruto should consider doing away. Ruto asiende kukampeni, asiende kutafuta kura huko Mount Kenya, anafaa kushughulikia mambo ya Western na Luo Nyanza. I'm just asking myself, the mountain has like 5 million votes. And I saw Kipchumba Murkomen disputing it. I've seen Junet Mohamed, Suna East Member of Parliament, saying that President Ruto should forget and forgive and move on from the mountain, look for votes elsewhere. I don't know whether that logic can work, but let's listen to what Junet Mohamed said. He's saying that the president should consider going for votes in Luo Nyanza than in the mountain. Is it logical kweli? Sidhani kama it makes some sense. But those are the sentiments from these leaders. They are saying the president should concentrate on looking for votes elsewhere, that is, apart from the mountain, because the mountain people humiliated him in the Ol Kalou by-elections. Please consider leaving a subscription as we grow together. Thank you.
Watoke kwa upinzani, wanapelekewa mattress, wanapelekewa sijui boat, wanapelekewa sijui hii gasi ya kupiga naye chakula. Mimi naomba rais alete hizo vitu hapa. Kama hao watu wameshiba, wamekula kuanzia uhuru 1963, kuna watu wako na njaa hapa. Tafadhali lete hizo mattresses hapa, ulete hapa hizo gas, ulete hapa hiyo boat. Kwanza kuna hapa ndio iko bahari. Pale ni ilikuwa tu pali ndogo ya watu kuvuka nayo maji. Kama hao watu wamekuwa na rais kuanzia uhuru, tangu Kenya ipate uhuru mpaka saa hii, sisi ndio hatujaona rais. Rais ya kwanza sasa tumeona ni William Samoei Ruto. Sasa tunaomba tafadhali, Usiharibu pesa, usiharibu mali ya wananchi, usiharibu.